Katika uzee Isaka alizaliwa. Alimwahidi Yusufu ndugu zake watamsujudu, hata kama walipinga, siku moja walimwinamia. Aliwaahidi kwenda Kanaani, taifa lake teule, japo bahari ilizuia, yeye alikaonya. Yeye ulituma neno kutimiza mapenzi yake, kwani ni Mungu wa haki, ahadi zake ni za kweli. Aliahidi kumuinua mnyonge toka mavumbini, kisha atamketisha akae na wakuu. Japo sasa walala njaa, mavazi wavaa mitumba, hayo ni mapito ya muda, yapo mema yanayokuja. Nguo utavaa za bei, chakula utakula vinono, hakika siku inakuja utaitwa mheshimiwa. Nilidhani maisha mazuri mpaka mtu aende ng'ambo, kumbe utajiri wote unapatikana kwa Bwana. Akiamuru baraka hakuna wa kuzuia, kwa kuwa dunia ni yake na vyote vijazavyo. Waonekana hufai mbele ya wenye kipato, Mungu akikuinua watabaki wakishangae. Miaka iliyoliwa na tunutu na faraye, Mungu atairejesha upya, utaimba na kufurahi. Madeni yamekuzidi, watembea ukijificha, wewe ni mbarikiwa, siku moja utakopesha. Imeandikwa duniani tutapata mara mia, kisha baada ya hapo uzima wa milele. Mume wako hakusimanga kwa kuwa una mtoto, siku moja utanyonyesha, nyumba itajaa kicheko. Mkumbuke Hana zamani, mke wake Elikana, Mungu alimpa Samueli, kilio chake kikakoma.
Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, yote aliyoyanena atayatimiza.
Oh, atayatimiza yeye kwa wakati wake.
Sio mwanadamu hata aseme
Seme uongo yo.
Aliyoyanena atayatimiza.
Maadui wakiinuka watakuja kwa njia moja, Bwana atawatawanya, watarudi kwa njia saba. Mwenye haki mbele za Mungu ni kama mboni ya jicho lake, watakaoshindana nawe watashindana na Mungu. Atakayechimba shimo kumutegea mwenye haki, atatumbukia yeye, mwenye haki ataokoka. Mkumbuke Goliati, yule mbabe wa vita, kichwa kiliondolewa kwa upanga wake mwenyewe. Akili za Mungu Baba kamwe hazichunguziki, kama vile usivyojua mtoto akuavyo tumboni. Mkumbuke yule Yusufu alilala akiwa mfungwa, kesho yake alitangazwa kuwa waziri mkuu. Mama aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, lakini Mungu hawezi kamwe kumsahau mwenye haki. Amesema amekuchora katika viganja vyake, daima uko mbele zake, hawezi kukusahau. Upitapo kwenye moto huwezi teketea, wala kwenye maji mengi huwezi gharikishwa. Tembea ukijiamini, ukijua walindwa na Mungu, na baraka zako zote ziko mikononi mwake. Tukitii na kuamini, tutakula mema ya nchi.
Aliyasemayo yeye atoaye baraka. Magari utaendesha, nyumba nzuri utajenga, utakapokula na kunywa usimusahau Muumba wako. Amutumainiye Bwana ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, majani yachanua daima. Baraka za Bwana zadumu, utajiri wenye heshima. Wewe mungoje Bwana, ujibu kwa wakati wake. Oh. Mungu ana upendeleo, baraka zake ni kwa wote. Wewe itii neno, utauona ukuu wake. Ameahidi baraka mashambani na mijini. Yeye ni Mungu wa haki, ahadi zake ni za kweli. Oh. Amesema atakomesha mateso ulio nayo, wala hayatainuka tena mara ya pili. Pangusa machozi yako moyoni, uwe na amani. Mungu akuwazia mema kwa siku zinazokuja. Oh, nasema iwe katikati ya ndugu zangu, wewe jina la heshima kuliko upewe na chakula, na mavazi, upewe na kazi, kazi. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, usinipite. Unapoinua wengine Baba, Bwana ninaomba nikumbuke, wakati sijalala kaburini, niyaone matendo yako kwangu. Uko wapi Baba, ninakuita, unayetenda mambo ya ajabu, nikumbuke nami siku za uhai wangu, niyaone matendo yako kwangu.
Bwana akukumbuke utokapo uingiapo, ule mema ya Bwana utakapo. Baba, yatosha mateso yako, yatosha kilio chako. Yeye ni Mungu mwenye upendo. Yatosha, yatosha. Bwana kutazama.
Bwana ninaomba nikumbuke, Mungu wa wote wenye mwili, umesema niite nami nitaitika, kilio changu na kifike kwako, magoti ninapiga mbele zako, ikiwa mashambani niinue, ikiwa mjini nikumbuke Baba, kwa maana nakutegemea wewe.
Pigie Bwana makofi yanayostahili. Kama tungekuwa kwenye dini tungesema nendeni na amani. Manake maandiko yote yametupa. Bwana asifiwe sana. Yaani tungodoa kwa amani, namna ya kuinuka tunajua, kwa juu tunajua, tuondoa kwa amani. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu ameimba katika roho. Bwana asifiwe. Sijui kama unaelewa, ameimba katika na yeye anaimba jinsi ya kuinuliwa hapa. Naye Bwana anamuinua. Bwana asifiwe sana. Nimeongea naye juzi akasema hana fulana nini? Una akasema hana nini ile CD, hana flash, na ametoka Singida kapanda basi mpaka Dar kuja yani kwenye mkutano huu wa vijana kwa ajili ya kwa revival. Jamani, Huyu amerejeshewa mara 100 kwa jina la Yesu. Amerejeshewa, nasema amerejeshewa, amerejeshewa. Bwana asifiwe. Mimi naomba mniunge mkono kwa ajili ya kumsaidia huyu ndugu. Yaani anaimba tu hapo kwa neema, lakini nataka afahamike, ajulikane, watu wapate huu ujumbe. Kuna watu wanalia, hawana tumaini, hawana watoto, hawana nini. Ujumbe kama huu kwenye boksi, watu wasikie ujumbe wapate kupona. Bwana asifiwe. Mimi nitakupa 200,000. Naomba wazee wa kanisa, wachungaji, msiniangushe. Naomba kikapu hapa mbele hapa. Huyu mtu amekuja kurejeshewa. Alivyotoka Singida hakujua atarejeshewa, lakini Mungu amemkumbuka, anarejeshewa. Usimuonee wivu, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Huu ndio urejesho kwa zamu. Kama zamu yako bado yashafika, huyu anarejeshewa. Wazee toeni pesa, wachungaji toeni pesa, huyu mtu aende akarejeshewe, asikike mahali mahali. Naomba na Mheshimiwa Mgeta hapo tafadhali. Ahadi yako yani kwa ajili, mimi nitatoa 200,000. Ahadi yako wewe kama baba wa nyumba hii. Huyu kijana tunamsupport supportije huyu? Tunamsupport vipi huyu kijana? Au kusemee? Ani msemee. Unajua huyu sio mhubiri. Bwana asifiwe sana. Huyu ni kama mwalimu hivi. Mimi nitamsemea kule ofisini. Bwana asifiwe sana. Atakupa 500,000 huyu mzee. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Lazima watu tuwatie moyo watu wa Mungu jamani. Tuwatie moyo watu wa Mungu. Huyu kijana Singida ni mbali, mimi nimeenda. Singida ni mbali jamani. Lakini akasema naenda mlima wa moto kurejeshewa. Ndani ya basi amekasema naenda kurejeshewa. Bwana asifiwe sana. Naomba watu msiniangalie kama hamnijui, mimi mnanijua, naitwa Bishop Rose Mgeta, mnanifahamu, leteni pesa. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Humphrey akatena na mke wake wametoa shilingi 100,000. Mpigieni Yesu mashangwe ya makofi ya shangwe. Haleluya. Asante sana mhubiri wetu kutoka kule Kenya, naye amesupport kazi hii kwa 30,000. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Mtawala kanisa, tafadhali nataka sauti yako kwa kweli, kwa hili halitamwacha mtu. Bwana asifiwe. Naomba ahadi yako, unyanyuke, uchukue mic utuambie unachangia shilingi ngapi kwa huyu kijana. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaendelea mbele zaidi, tumepata shilingi 405,800 kwa yule mwimbaji wetu mzuri Kesh. Kama yupo tafadhali ajachukue. Kama hayupo atakuja ofisini basi. Bwana asifiwe sana. Upo karibu. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Amen. Atakuja ofisini baada ya ibada.
Mwambie Bwana usinipite. Unapoinua wengine Baba, Bwana ninaomba nikumbuke, wakati sijalala kaburini, niyaone matendo yako kwangu. Uko